Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kupokea somo la hikma ya kuwekwa sharia ya jambo la talaka pamoja na hukumu yake, chukua somo la vigawanyo vya talaka. Ulama wetu wasema, waqad qasama ahlul ilmi talaqa, hakika wamegawanya wenye elimu talaka ila khamsati aqsamin, kwenye vigawanyo vitano. Qismun muharramun, pana kigao katika talaka kimeharamishwa, ni haramu. Wa qismun wajibun, pana na kigao ambacho ni wajibu talaka itoke. Wa qismun makruhun, na kuna kigao ambao talaka ni makuruhu. Wa qismun sunnatun, kuna na kigao ambao talaka ni sunna kuitoa. Wa qismun mubahun, na kuna kigao ambao talaka kuitoa ni mubah, kwa maana ni ruhusa. Sasa basi, fal mubah, hiki kigao cha talaka kuwa ni mubaha, ni ruhusa, ma da'atil hajatu ilai, ni ile ambao haja imepelekea wewe utoe talaka. Na haya yamesemwa na al-Imamu Ahmad katika kitabu al-Kafi juzu ya 3 safha 117 kwa kusema wa huwa ay bimaana talaq, hiyo talaka inda alhajati ilayhi, wakati wa dharura, haja ya kupelekea talaka, yafaa kuitoa talaka. Lidhararin bilmaqami ala nikaha, kwa dhara ya mtu kukaa na kubaki kwenye lile la nikaha. Fayubahu lahu daf'u dharari an nafsi, kumeruhusiwa kwake kuondosha dhara, kujiondoshea nafsi yake mwenyewe. Yatazame haya katika Al-Mubdi' fi Sharh Al-Muqni' ya Ibn al-Muflih volume ya 6 safha 292. Na min maqasidi sharia, katika maqasidi sharia al-khamsa ambao ni maarufu kwa fuqaha, man'u dharari qabla wuqu'ihi wa daf'uhu ba'da wuqu'ihi. Katika makusudio makasidu sharia ni mtu kuzuia dhara kabla halijatokea dhara, pia na kuondosha dhara baada ya dhara kutokea. Al-Ulati katika sharhu usuli al-madhhab, na huyu ni mtu wa madhhab Malik, madhhabu ya Imamu Malik, asema izalatu dharar, kuondosha dhara, au adhararu yuzalu, jambo la dhara siku zote huondoshwa, au adhararu yuzalu qadra al-imkan, la dhara siku zote huondoshwa kwa kiasi cha uwezo. Sasa ikiwa mume kubaki na mke ni dhara, lazima lile dhara liondoshwe kwa kuliondosha kwa talaka ikifikia haja. Na la mke kubaki na mume ikiwa ni dhara, lazima aliondoshe kwa kuomba talaka ama kuikomboa kwa ile talaka. Kisha kuna na almakruh, qismun makruh, kigao ambacho talaka ni makruh, ma laysa lahu haja, ni ile isiyokuwa na haja, ukatoa talaka tu bila ya haja yoyote. Na haya pia Al-Imamu Ahmad fil Kafi volume ya 3 safha hiyo hiyo 117 kayasema pia kwenye Asharhul Kabir Mughni Al-Mughni li Ibn Qudama volume ya 8 safha 234 kazungumza kwa ufafanuzi kuhusu kigao cha talaka kuwa ni makruh. Kisha kuna kigao cha talaka ambacho ni mustahab, ambacho ni sunna. Makana min ajli muraati hali zauja, ni ile ambao imekuwa kwa ajili, kwa sababu ya kuchunga hali ya mke. Haithu takunu hiya allati talabat, Kwa namna ya kuwa yeye mke ndiye alotaka hilo la talaka, wa ahabbatil firaqa, na akapendelea hilo la farakano, kutengana na mumewe. Alimamu Ahmad fil Kafi, juzu ya 3 safha 117 tumenukuu kusema hii talaka ambayo ni mustahab huwa inda tadharruri almar'ati, ni wakati wa kudhurika ule mwanamke binnikahi, kwa hili la kubaki kwenye ndoa, imma libughdhihi, imma kwa bughdha yake, kwa kubughudhu kwake, kumbughudhu ule mume kuntukia, au ghairihi, au kwa sababu nyingine. Kwa hapo fayustahabu izalatu dharari anha, basi kumependekezwa iondoshwe dhara kwake. Wadhararu yuzalu qadra al-imkan, haifai kubaki kwenye tangamano la ndoa kwa dhara, ima kudhurika mume ama kudhurika mke. Mughni volume ya 4 na Almubdi hii iko kwenye safha 234, na katika Almubdi'u Sharhu Almuqni li Ibn Almuflih volume ya 6 safha 293. Tayib, na kigao cha talaka ambao ni qismun wajibu huwa ma kana fi tarkihi, ni ile ambao kuwata kutoa talaka, idhrarun bilmar'ati, ni kundhuru mwanamke, nadharan lazima liondoshwe. Kalladhi yakunu fil muli, kama ile talaka ambayo inakuwa kwa mwenye kuapa kujitenga na mkewe, Inasema fayundharu arba'atu ashhurin, yule aliyeapa kujitenga na mkewe basi atatazamwa na kungojewa kwa kipindi cha miezi 4. Imma an yauda ila al-ushrati al-hamida, ima mume baada ya kuwapa hatonkurubia mke kujitenga naye baada ya miezi 4, ima arudi kwenye tangamano zuri, au yantahia bitalaq, ama akome kwa kutoa talaka. Yamesemwa haya na Imamu Ahmad katika Al-Kafi volume ya 3 safha 117. Wa inda kauniha mufritatan, na wakati wa kuwa kwake amekeuka mpaka, fi huquqi llahi alwajibati alaiha, katika haki za Mungu zinazowajibika juu yake, kasalati, kama haki ya swala, wa nahwihi, na mfano wake, wa ajzihi, na kushindwa kwake, an ijbariha, na kuntenda nguvu ule mwanamke juu ya hilo, au kauniha ghaira afifa, ama mwanamke kuwa hakujistiri na kujihifadhi, ni wa kutangatanga na kurangaranga. Lianna fi imsakiha naqsan, kwa sababu katika kumzuia kubaki naye ni upungufu, wa danaatan, na ni utwivu, wa rubama afsadat firashahu, na huenda mume kubaki hivyo huu mwanamke akalichifua tandiko lake, wa alhaqat bihi waladan min ghairihi, akaja akakutanisha, akaja akaleta mtoto ambaye ni wa mwingine. Wa anhu, na kupitia kwa hili, anna talaka hahuna wajibun, talaka hapa itakuwa ni wajibu kwa mume kuitoa. Angalia Almubdi' fi sharh Almuqni' Ibn Almuflih, juzu ya 6 safha 293. Na qala fi mas'alati Ismail bin Ibn Sa'id, hal yahillu lirrajuli, je ni halali kwa mwanamume an yuqima ma'a mra'atin, kukaa pamoja na mwanamke, la tusalli, haswali, wala taghtasilu min janabatin, wala haogi janaba, wala tataallamu alqur'ana, wala hajifundishi Qur'ani. Yafaa kuketi na mwanamke kama huyo? Jawabu iliyotoka katika mas'alatu Ismail ibn Sa'id kasema, akhsha alla yajuza almaqamu ma'aha, nachelea kutojuzu kukaa pamoja na mwanamke mwenye hali hiyo, haswali, haogi majanaba, hana wajibu wote ufanyao. Waqala, kisha akasema, la yambaghi lahu imsaku ghairi afifa, haimpasi kwa mume kushikamana Na kumzuia kubaki kwenye ndoa na mwanamke ambaye si afifa, mwanamke ambaye hakujihifadhi. Haya ndiyo masala yaliyozungumzwa na wanavyoni kwenye hivi vigao vitano vya talaka. Wapi wastahiki kutoa talaka, ikapelekwa kwenye hukumu gani kati ya hukumu tano hizi ambazo tumezieleza. Kila kwenye kufunga kikao kwenye masomo haya, elewa msikilizaji wetu wa Harakatu Dawa ya kwamba mwanamke hafai kutaka talaka wala kuomba talaka wala kujikomboa kwa sababu zisizokuwa na msingi, na mwanamume hafai kutoa talaka kwa sababu zisizokuwa na msingi. Mwanamke yoyote mwenye kutaka talaka si kwa sababu za msingi, harufu ya pepo haipati, mbali dhambi za mwenye kutoa talaka bila ya misingi ya kisheria kwa upande wa mume. Lakini ikifikia hali ni dhara liondoke kwa mume kwa kuona mimi roho yangu kutulia mpaka nimwate mwanamke huu kwa sababu maaqul za kimisingi, yafaa kutoa talaka. Na mwanamke afikiapo hadi mimi hapa taharibikiwa na dini, kubaki na nchumvuli huu na kupoa kwangu na roho yangu kutulia mpaka nitengane naye kwa sababu za kimisingi za kisheria, yafaa mwanamke kuomba talaka, yafaa mwanamke kununua talaka, yafaa mwanamke kujikomboa kwa talaka. Na kwa sababu zote za kupelekea pande zote mbili kujuzu kutoa talaka, wakirudi kwenye maelewano ya suluhu, fasulhu khair in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.